Rais William Ruto pia amekuwa akichukua mikopo tangu aingie ofisini, kinyume na kiapo chake cha kampeni cha kutoyapa kipaumbele madeni inajitokeza. Katika kampeni zake, Ruto alimkosoa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa uchu wa mikopo akisema akichaguliwa hatafuata njia hiyo na atabuni mbinu nyingine za kupata mapato. Lakini inaibuka kuwa hadi Januari alikopa shilingi bilioni 500 huku deni la Kenya sasa likiwa shilingi trilioni 9. Data ya Benki Kuu ya Kenya CBK inaonyesha kuongezeka kwa deni, lakini pia imetoa kanusho kwamba hizi ni nambari za muda tu, ikimaanisha kuwa huenda madeni zaidi yaliongezwa kati ya Januari na sasa. Lakini haya yanajiri wakati maafisa wakuu katika serikali ya Ruto wakiwashutumu wengine kwa kuchukua mikopo na kuvuruga fedha za nchi. Naibu Rais Rigathi Gachagua kwa mfano ameshikilia kuwa rais wa zamani Uhuru Kenyatta alichukua mikopo mingi kupita kiasi wakati wake, kiasi cha kuacha hazina iliyofanya kazi. Nikinukuu, shida zilianza wakati utawala uliopita ulipokubali kupeana mkono kati yao na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Hakukuwa na hakiki na mizani juu ya kupindukia kwa serikali na walikopa kupita kiasi, alisema katika kanisa la Ngorano PCEA huko Mathira Jumapili. Haya pia yanajiri wakati ambapo utawala wa Ruto unatatizika kufadhili utendakazi wake, jambo ambalo limelaumiwa kwa uhaba wa fedha. Hali ni mbaya sana hivi kwamba watu wa ndani wanakiri kwamba hata mishahara ya watumishi wa umma imelazimika kucheleweshwa. Kama unavyoona kwenye skrini yako ni chapisho la The Standard wakiweza kuchapisha hivi: Kenya's public debt grew by nearly 500 billion shillings in the 4 months to January this year, pointing to a sustained borrowing appetite by the new government. This is amid growing concerns that the country could be headed to a full-blown debt crisis. It also comes at a time when the National Treasury is trying to balance its debt portfolio, which is fast approaching the allowed 10 trillion shilling limit, with expensive commercial debts now taking up more than 60% of tax revenues. Naam, mtazamaji wa Simulizi Media, shiriki maoni yako kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii ili kusasishwa kuhusu habari zaidi. Shukran kwa kutazama.